Afisi za idara ya ujasusi katika barabara ya Kiambu, kitengo ambacho kimejukumiwa kuchunguza kesi zenye utata wa hali ya juu. Kisa cha hivi karibuni ni kashfa ya Rio kwenye michezo ya Olimpiki iliyokamilika nchini Brazil. Stephen Soi, mkuu wa ujumbe wa kikosi cha taifa, naibu wake James Chacha, katibu katika wizara ya michezo Richard Ekai, walilazimika kushinda katika makao ya ujasusi wakihojiwa kuhusu yaliyojiri Rio. Soi na Chacha walifumaniwa Ijumaa usiku na makachero pindi walipowasili nchini kwenye uwanja wa ndege ya kimataifa wa Jomo Kenyatta. Punde tu wanariadha walipowasili katika eneo la mapokezi la uwanja huo, ilikuwa dhahiri shahiri kuwa mambo hayakuwa sawa.
Nimefika na wao, mi nimepata siwaoni. But according to what I'm hearing ni kama wameshikwa.
Nahodha wa kikosi hicho Wesley Korir aliyewasili saa moja baadaye alimlaumu Soi kwa masaibu yaliyoikumba kikosi cha taifa.
One man show. So we have this one man show whereby Soi controls everything. If you ask even Chacha, who is the deputy of Soi, he say, "I don't know anything."
Kikosi hicho kiliwasili Ijumaa, siku moja baada ya kukesha kwenye mitaa ya mabanda jijini Rio baada ya mahali palipotengwa wanariadha kufungwa.
Hakuna venye tungekaa kwa pale village sasa tukafikiri tunapelekwa kwa hoteli nzuri, lakini hatukupelekwa hoteli nzuri. Tulipelekwa mahali si pazuri vile, si standard ya Kenya team, especially team ya Olympic ya Kenya.
Let me not talk about the problems kwa sababu hiyo ni maybe niongee siku ingine, lakini for now wacha niseme I'm so grateful to see I have achieved my target, my great target.
Kenya ilivuna nishani 13 na kuwa ya kwanza barani Afrika kwenye michezo hiyo ya Olimpiki iliyokamilika nchini Brazil. Soi, Chacha na Kinyili watakuwa wageni wa serikali hadi siku ya Jumatatu. Uchunguzi unaendelea. Bernard Ndong, Nipashe Wikendi.